King'ori, nimekuambia hivi, si mam ndio mzigo, si mam ndio mzigo, ni mzigo kwako. Nimekuambia staki Mage arudi kwa hizo maisha alikuwa nazo, na nimekuambia kwa uzuri wote. King'ori, kama mama yako ni mzigo kwako, huwezi enda hapo ufanye kibarua, uangalie mama yako, umnunulie dawa na mengine yale yanahitajika kwa nyumba. Enda ulete mama yako. In fact, nitamwangalia kama mama yangu.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, vile tunaona hapa niko na King'ori, mambo?
Poa poa sana.
Uko sawa?
Niko fiti.
Suzi, uko aje?
Niko sawa.
Uko poa? Magi, una feel aje?
Sawa.
Uko sawa? Of course Angels, nimeamua kutafutana na kina Suzy because sasa kuko na mambo mingi sana inaendelea na nimekuja na King'ori because he requested, he wanted to talk to Suzy and Mage. Suzy, kwa nini umetukasirikia?
Mi hata nashindwa mmetoa huyu mtu wapi. Mi sitaki stori zake.
So King'ori, because ulinicall ukaniambia tunakuja kwa Suzy, kwa nini haungeweza kuwacall hao wawili?
Ni juu nimejaribu kila namna. Nimejaribu, nimepiga simu zao, hawachukui, hata Magi mwenye alikuwa anasema ananipenda.
Hakuongeleshi?
Haniongeleshi. Na unajua siku hizi alinunua mpaka nini hadi simu. Nimejaribu kumreach out, imeshindikana. Akina Suzy, nimejaribu. Hadi ikabidi niende ile place yenye walikuwa wanaishi, nikapata pia wamehama.
Yeah, by the way Suzy, tuliona mumehama place yenye mlikuwa, but before tu tuambie reason, nataka utuelezee kwani after mmetoka kwa madhe huko King'ori akiwapeleka, mlikuja ulikosana na yeye ama what happened?
Hata tukienda hatukuwa pamoja na King'ori, ni venye tu nilienda sababu ya Mage. Mi sikuwa naenda sababu ya King'ori. Nilikuwa nataka kwenda kujua ukweli kutoka kwa mdomo ya mama yake. So, mi hakuna mahali tuliongea ati sasa ati tumerudi pamoja ama nini. Hapana, mi mambo yetu na King'ori, it's over. Saa hii nashughulika na Mage na mtoto wake. Hiyo ingine, apeleke maisha yake mahali ataipeleka.
So hutaki kumsikia kwa maisha yako?
Hapana, mi hata ninashindwa mnanipotezea time. Unaona nilikuwa ninaenda shughuli zangu. Ni heshima yako tu na sitaki mambo mingi na King'ori. Tena tuanze kujibiana hapa na huyu ni Mage.
Sasa is that why like uli have kuhama from the place you were staying because tuliona ni kama ume move to another place?
Si sababu yake. Nilikuwa nataka mahali Mage atafeel ako comfortable. Yeah, si sababu ya King'ori. King'ori hawezi fanya nihame. Kwa nini nihame juu yake na sio analipanga nyumba? Siwezi hama juu yake mimi.
Mage, una feel aje?
Niko sawa, mimi niko na furaha.
Venye mlitoka ushago, uliamua kurudi na Suzy?
Si alikuwa amenipromise.
Eh.
Akaniambia tukitoka huko takuja na yeye.
Na kwa nini haujakuwa ukiongelesha King'ori?
Ai. Juu nimekuwa nikiongea na Suzy na akaniambia kama nataka vizuri niwachane na kujiekelea ma stress, niachane na huyo King'ori.
Sasa
Mi sijamwambia ati aachane na bwana yake kwa sababu hiyo ndio baba ya mtoto wake, but ni ile nilikuwa nataka kwanza ajipatie time ndio ajue kenye anataka na aamue na achague kwa maisha yake ni nini anataka. So kama anaamua kuendelea na King'ori, mi sina shida, but for now nilikuwa nataka apate ile peace of mind. Yeah. So sina shida na yeye na King'ori mimi hata wakiendelea na maisha yao, but for now kwanza nataka kumtakia care kwanza. Yeah.
Na sasa because umekuwa mkiignore King'ori, amekupigia mara kama sijui ngapi, amepigia Mage mara kama ngapi, kulikuwa na emergency na that's why aliniita because alikuwa anataka kuwaambia kitu.
Kitu gani? Kwani ni lazima atuambie? Kwani hana watu wengine anaweza ambia? Sisi tu ndio anaweza ambia?
King'ori.
Ni poa, ninajua sijakubalika hapa na okay, it's obvious. Me by the way, si ati ninajiforce sana, unaona? Cause unaona nimejaribu kuongeza Suzy. Nimejaribu yangu yote hadi ikafika place hawataki, hata wakiona simu yangu inalia hapa hawezi chukua. Inalia tu na inazima. So me the reason why I'm here, It's because of my mom. Wanjiku, unajua venye tu mlitoka huko, unajua sasa mimi sikukuja direct hapa. Unajua, so lazima ningeongea na mom na nini, but vitu hazikuenda sawa pale hivyo tukiachana hivyo. Unaona? So hapo Suzy alinirushia mikono na wakaamua kuenda na Maggie kurudi town. Unajua ni yeye tu alikuwa amemkujia nyumbani akamleta town. So sijui alipokuja na yeye hapa ni nini amempea. Saizi ni kama Suzy nani Maggie amefungika macho. Unaona? Hajui hata hajui ni nini anafanya hapa. Unaona, amekaa tu hapo kwa sababu anajua ako town. Unaona? But ile kitu ningetaka kusema ni ati Maggie saizi ninamuhitaji sana. Maggie, Maggie niangalie.
Ii,
Si unajuanga mamangu kuna sometimes anakuwa mgonjwa. Si unajua mamangu anakuanga na pressure.
najuaga hiyo.
Na kwa nini ulimuacha?
Eh. So mimi ningeendelea kukaa gicagi?
So kwani si umeishi Gishagi?
Suzy alinipromise atanitafutia nini kazi. Na ndio maana niko huku.
Shiko. Nataka kuuliza King'ori. Oh, kwa hivyo Maggie alikuwa kwenyu as maid huko. Kwa hivyo hana maisha yake Maggie, hana maisha yake.
Ah, ngoja, so imehappen hivi Shiko. Maggie kwa hiyo miaka ameishi nyumbani, ameishi kukaa na mamangu. Ndio? Kwa sababu mamangu alisema ataishi hapo, si ndio? Na nikawaacha wakiwa wawili. Unaona, na amekaa hapo. Na Maggie ndiye amekuwa akishughulikia mamangu. Si kusema ati sipendi Maggie, hakuna mtu mwingine anampenda kwa familia yetu. Mamangu bado anampenda na anamuenzi. Unaona? So mimi nimekuja hapa kwa niaba ya mamangu, si kwa niaba yangu. Nimekuja kurequest tu Maggie kwa sababu mamangu saizi ni mgonjwa. Unaona? Wakati tulienda nyumbani na venye kuli happen, pressure yake ilienda juu. Unaona? Na ni ile inakuwa yake ni ile delicate, unacheki? So, okay, Maggie anajua hivyo tu na hata ni yeye anamshughulikianga. Unaona? So mi nilikuwa tu nataka usaidizi wa Maggie. Arudi tu nyumbani, aende angalie mum. Kwa sababu hata mum alikuwa anauliza kwani mlinyang'anya Maggie kwa nini? Unaona? So hiyo ndio nimekuja nifanye, imenifanya pia nikutafute kwa sababu mi hata sijui hata kwenye siku hizi wanaishingi. Nilienda ile place nikapata washahama. Unaona? Nikashangaa, nikashindwa sasa nitamfikia aje. Unaona? Mathe ako hapo ni mgonjwa. Unaona? Hajiwezi. Unaona? Pia fathe ako hapo. Hakuna mtu wa kuangalia. Walikuwa wanaishi na Maggie. Unaona? Sasa Maggie hayuko.
Sasa Maggie ni yeye mtoto wa mama yako ama ni wewe? Si wewe ndio unafaa kukaa nyumbani uangalie wazazi wako King'ori?
Mm.
Ni nini? Sasa unataka kutuambia nini? Sasa Maggie amekuwa na haja kwa maisha yako? Na hizo masiku zote umemwachilia nyumbani? Simtetei na mimi sisemi asiende na sisemi asiangalie wazazi, but umemuonyesha heshima gani? Ulikuwa unajua wazazi wako wako na shida ya mwili. Umemuonyesha heshima gani? At least hata umshukuru kwa hizo miaka. Sasa tena unataka kumrudisha tu Misri tena, si ndio? Unataka kumrudisha Misri tena? Sasa si wakati ulikuwa unamdanganya, sasa ako kwa mikono mizuri, tafadhali. Hakuna mahali anaenda. Lakini akiamua, Maggie ukiamua uende, mi sina shida, but mi sitaki urudishwe kwa huo Umisri wa King'ori tena.
Aya, siendi. Siendi.
Ati na anakuja kusema hapa ati hizo miaka zote.
Siendi.
Hizo miaka zote amekaa na wao, wewe ulikuwa unaenda kumwangalia, at least umuonyeshe unamshukuru ama una heshima kwa kazi yenye alikuwa anafanyia wazazi wako. Tena umchukue umrudishe huko. Aish, over my dead body. Excuse me.
Mimi siendi. Kwani sasa ndio nimekuwa na haja kwako kwa maisha yako? Ii? Wewe naongelesha. Sasa ndio nimekuwa wa maana kwa maisha yako?
Sasa nikuulize.
Hiyo gicagi sirudi. Na siendi.
King'ori, wacha nikuambie.
Ha?
Hapa ungekuja na story unataka kureconcile na bibi yako. Kama ungekuwa unaniambia kuna nyumba umepata mahali
Unataka uende na bibi yako na mtoto muende mkakae maisha mazuri, hiyo ni kitu ingine, lakini si kukuja hapa kusema ati sijui oh, aerudi nyumbani akafanye akafanye tena akakue. Why? Sitaki kutumia lugha mbaya kwa sababu ni wazazi, lakini hiyo sahau sana. Wewe ndio umezaliwa huko, si Mage. Enda ukaangalie wazazi wako. Wewe ndio uko na baraka ya wazazi wako. Baraka ni yako, si ya Mage.
Suzy, saizi tunaongelea story ya mamangu na hujui mamangu, si ndio? Kwa hivyo please usiongee mingi mingi kwa sababu you don't know the situation of my mother. So sitaki uongee sana ni kama sasa unatetea Maggie na hujui hata Maggie vizuri. Si unacheki?
Nikuulize, mi niko na swali. Nikuulize, wewe si ulinikana? Si ulinikana mbele ya huyu? Ukamwambia mimi si bibi yako, tulikuwa tunapendana kitabu. Kwani saa hii naenda kushughulikia wazazi wako kama mimi ni nani? Mimi nitakuwa nani? Mimi ni boss.
Mi hata kenye nimeona King'ori hapa, King'ori unapenda sana kutakia watu advantage.
Mimi siwezi. Nasirudi.
Kwa nini unasema hivyo?
Anataka tu watu awatumie. Kazi yake tu ni ile anataka kila mtu amtumie. Ndio hiyo Suzy na pesa zake, ndio hiyo sasa Mage aende una bahati gani kwa hii dunia? Pole sana kijana. Saa hii umegwara pangumu. Umegwara pangumu. Na hivyo tu ndivyo ninataka kukuambia. Wacha kujaribu hapa kuniambia ati sijui wazazi wako, sijui nini. Already ninajua mama yako na ulinipeleka kwenyu. Na ninashukuru sana cause niliona hata mama yako ni mtu yule ambaye anajijua. Sio kama wewe. Ungekuwa unafuata mambo za mama yako saa hii ungekuwa mbele sana. Lakini wewe sasa uko hapa. Hakuna kitu ingine ungefikiria isipokuwa kukuja kuchukua Mage. Mage ni sister yako. Ndio aende kwenyu akakae huko.
Sasa wewe unatetea Maggie kama nani sasa?
Angalie wazazi.
Si unaona?
He? Saa hii Suzy amekuwa friend yangu, acha nikwambie tu kweli.
Wacha Maggie nikuulize.
Kutoka venye alinichukua kutoka huko Gisagi, Suzy ni friend yangu na sitakudanganya.
Sasa nikuulize.
Na zile vitu zenye amekuwa akinifanyia hadi na mtoto wako, si ulitukataa sisi wote wawili ukasema hata huwezi niletea hata kitu. Ukanidanganyilia na huko ati ndio nisikupige tena na mawe ati utanibaia kitu na hukuacha kama umenibaia kitu. Saa hii mimi nakaa kwa Suzy na sikai kwako, na mimi tena hata nitakuuliza swali. Na nitarudi kwenu aje kama mimi ulisema mimi sio bibi yako?
Na tena nikujibu. Nataka nikujibu vizuri sana. Unaniuliza mimi ninatetea Mage kama ni nani? Ndio ujue kwa hii dunia kuna watu ambao wana tofauti na wewe. We haujui maana ya upendo ni nini na haujui maana ya watu wengine ni kusema nini. Kama unaweza achanisha hata wazazi wako huko nyumbani, unajua mama yako yes anakuanga mgonjwa. Unajua hata baba yako aligonjeka. Na we haujui, ni raha tu unakula hapa. Alafu sasa ndio huyu sasa umekuja umenyenyekea sana, tena upewe Mage, tena arudi mahali ulikuwa umemwacha. Harudi, na nimesema hivyo. Hata kama ni sheria itatumika, wacha itumike. Lakini nimesema harudi. Arudi venye nilimtoa ushago na kuambia harudi. Siwezi kubali unless nisikie amekuja kwako sasa na umemweka vizuri. Hiyo tu ndio ninaweza kukubali, lakini si ati umemrudisha ushago tena aanze kwenda kulima vibarua ndio apate chakula. Si ndio sasa tena unataka? Kwa sababu sasa amekuwa mtumishi wako. Harudi, na nimesema harudi Misri. Na ushike hiyo, na ushike tena. Harudi hiyo tu.
Suzy, kwani haupendi King'ori tena?
Ai. Kwani wewe ndio unaweza penda mtu muongo kila saa, kila saa ni kuku heartbreak. Unampenda akufanyie nini? Sina haja na hasa si King'ori tu. Saa hii mahali nimefika, wanaume kuamini mtu ni ngumu sana kwa maisha yangu. Kama ni King'ori saa hii sasa tunaongea na yeye hivyo tunaongea. Na venye alikuwa anajifanya malaika ametoka mbinguni. Lakini Mage humrudishi mahali nilimtoa hivyo tu. Hivyo tu, hiyo usahau.
Sasa mimi nasema unajua sasa hizi vitu zinaendelea kuharibika. Okay, Suzy ameanza kuongea mingi mingi saizi na saizi sijakuja hapa kwa ubaya. Na sijakuwa saizi by the way sijakuja kuongea na Suzy.
Haujakuja kwa ubaya kwa sababu unataka sasa tena uanze sasa utumishi kwa wote.
So
Hapa hakuna.
King'ori, ulikuwa unataka kuongea na Mage akiwa peke yake bila Suzy?
Mimi sitaki. Sitaki. Si yeye alinikataaga mbele yako? Akasema mimi anijui na anipendi. Akafanya hadi wale watoto, hadi wale watu na huko Gicagi na huko kwingine bado sitaki kukumbuka by the way. Sitaki.
Yeye mwenyewe anajua ile madharau yenye amekuwa akinifanyia. Alafu tena mimi ni mjinga aje nirudi Gicagi? Hata kama napenda mama yako na hiyo upendo haitaisha. Haitaisha, lakini Gicagi sirudi, wewe rudi.
That's why nilikuwa najua hii ni ngumu. Nilikuwa nataka niongee na Maggie. But Suzy akasema hakuna mahali tunaongea na Maggie akiwa peke yake, lazima akue.
Mimi sitaki.
So unaona amekuwa hapa ili aharibu kila kitu. Unacheki?
Hey. Ungekuwa unajua mimi ni wa kuharibu, ungeniambia kutoka kitambo. Uniambie kuna msichana anakuanga kwetu na ni bibi yako ama si bibi yako, na ako na mtoto ambaye ni wako. Saa hii sasa nimekuwa mbaya sana kwa sababu unajua mahali ulikuwa unachimba pamekauka. Pole. Pole King'ori. Maggie hakuna mahali anaenda, nimesema hivyo. Kama umesikia hata mzigo wa mamako ni mzito sana, beba hata mamako, mlete kwangu, nitamwangalia. Nitamwangalia kama mama yangu.
Sasa wewe unafugia Maggie kama nani? Eh?
Ananifugia, nimekwambia Suzy kutoka ile siku yenye tulitoka na yeye huko Gicagi ni friend yangu.
Sasa friend yako sasa ndiye anakuadvise sasa usiende kuangalia mamangu.
Mama yangu ama mama yako?
Mama.
King'ori. King'ori imekuwa yani mpaka mama yako amekuwa mzigo kwako.
Siendi.
Wewe huwezi enda uangalie mama yako na wewe unalima hizo vibarua Maggie alikuwa analima. Hiyo ni kitu ngumu sana kwako. Imekushinda mpaka una kuangalia mama yako King'ori. Sasa Maggie ni yeye utabeba uende ukamwangalia. Ati ninaongea kama nani? Kama Msamaria mwema. Kama ujui kuna Wasamaria mwema, nimesema hivyo. Na nimekuambia hata kama umeshindwa na mzigo wa mama yako, mbebe mlete kwangu, nitakuangalilia hivyo tu.
But wacha niseme hivi, hii kesi imefika hapa na by the way sikuwa nikuje hapa, nijua hizi vitu zitakuja kuwa hivyo. But mimi kama ningeulizwa, ningejua venye ningeshughulikia mamangu. But mamangu alisema anataka Maggie. Unacheki, wameishi na Maggie hapo.
Oh.
Unaona?
Oh.
Na amesema anataka Maggie arudi na warudi pia na mtoto
Nataka Maggie arudi.
Oh.
wakae hapo. So kama hiyo ndio itafanya na nini mamangu akuwe in peace.
Ukafanya Suzy aliniabiria kazi huku town.
Sasa kazi gani Maggie unaenda kufanya?
Na nimeoja ile maisha, nimeoja hiyo maisha yenyewe ulikuwa hutaki mimi nikuje nioje. Nimeioja. Na ni tamu. Wewe hujui venye mimi nakaa huko kwa Suzy.
Sasa utasema hivyo? Maggie utasema hivyo? Maggie utasema hivyo?
Ile masida yenye yote nimekula huko Gicagi yote imeisha.
After mamangu kukusupport hivyo.
Nimesema hivyo.
Na by the way sijakuja hapa kwa sababu ninataka turudiane ama kwa sababu nakupenda.
Mimi hata sitaki hata si ulinikataa?
Unacheki?
Hey, my God.
Si ulinikataa? Si uliniambia unijui?
Guy. Akisi huyu mwanaume ni funny.
Unataka unitumie, hujakuja hapa turudiane, umekuja
Wake up. Hey, ebu amka kwa usingizi. Ati hata hujakuja kufanya nini?
turudiane.
Ati mrudiane. Oh, umekuja umbebe. Aende tu akatumike venye alikuwa anatumika. Saa hii sasa, oi umegonga mwamba guy. Pole.
Na mimi nasema si mimi namhitaji. Unasikia Maggie? Mamangu anakutaka.
Si unakujaga kufanya, si hiyo siku yenye uliniambia umekuja kufanya kazi town? Ukaniambia utarudi hiyo siku. Si ukaniambia ulikuja kufanya kazi town, na si hiyo pesa uende utafutie mama yako msichana mwingine wakaange na yeye huko Gicagi.
Sasa utasema hivyo?
Alimage,
Sasa utasema hivyo Maggie? Sasa utasema hivyo?
Nitasema juu ya ile madharau yenye ulinifanya. Sikuwa nalala, naamuka kwa Suzy kama nimelala, ananiambia hadi kama mimi ni mgonjwa nipeleke hospitali.
Sasa unataka kukaa hapa ndio usifanyange kazi.
Suzy aliniabiria kazi huko town.
Hey, guy mwathani. King'ori, mpaka uko na wivu, mpaka uko na wivu na Maggie.
Guys, Suzy. Ati ako na wivu.
Hebu msikie ati sasa anasikia wivu ati kwa sababu Maggie ati hafanyi kazi. Oh, ndio sababu sasa alikuwa anakaa kama shosho yako. Unajua hata maisha yenye alikuwa anakaa huko, siku yenye nilimpata, seriously, ungeona mama ya King'ori na uone mama na uone Maggie, ungefikiria Maggie ni yeye mama yake. Ati sasa ati amekaa hapa hataki venye sasa wewe ulikuwa unakaa, pesa zangu tu ni za kukula, kutumia wasichana 5K, 7K, 3000, wajue venye uko na pesa. Saa hii sasa wacha hata Maggie enjoy. Hivyo tu.
So niambie Suzy, juu umekataa na Maggie. Na Maggie hataki kurudi kwa mamangu kumsaidia.
Siendi, siendi.
Sasa mnataka tusaidie mamangu aje? Kwa saizi anakuhitaji, saizi ni mgonjwa.
Wewe unafanya kazi huku town, enda usaidie mama yako. Kama ni mama yangu mwenye alinizaaga akanileta kwa hii dunia, angekuwa mgonjwa hivyo, siongei kwa ubaya juu ni mama yangu na tumeishi na yeye hapo Gicagi na alinikubali venye mimi niko.
Kazi gani?
Lakini nikuambie, kama ni mama yangu angenipigia simu anjire Maggie, nimligojekanga uka, ningeenda. Lakini mimi umenikujia, hata heshima hauna. Ni siendi.
Sasa hata Mange nikuulize, kutoka ile time ulitoka nyumbani hadi saa hizi umepigia mamangu mara ngapi simu kama unamjali?
Mama yangu.
Sasa ulifika mama yangu.
Oh, nimedhani ni mama yangu.
Oh.
King'ori, King'ori, umekaa, umekuja all the
So
Nampigia simu kama nani, ni friend yangu hata yeye.
way ukuje ulize hizo maswali. Umekuja we, umetoka all the way ukuje ulize hizo maswali mbele yangu. King'ori, uko na kichwa mzuri tu nikuulize hivyo, and I'm sorry. But King'ori, are you okay? Ama unahitaji daktari ya kuangalie vizuri? Ama ni nini imekupungukia ndio sababu unaumwa hivi? Ni nini imekupungukia?
unajua kitu moja sijakuja hapa tu argue. Hapa tunaongelea the matter of life and death of someone. Unaona kama Suzie venye tu anasemanga na watu wanaamini ya kwamba ni mtu mzuri na ako na roho safi. Sasa saizi ameanza kuachilia mtu mwingine akufe hivyo.
Mimi niko na swali kwako King'ori. Kwani Suze ndiyo daktari?
Kai.
Suze ni daktari?
Mimi atuongelee wewe Mage.
Mnikubali tu nicheke na si kwa madharau. King'ori, nimekuambia hivi. Simam ndio mzigo. Simam ndio mzigo, ni mzigo kwako. Nimekuambia sitaki Mage arudi kwa hizo maisha alikuwa nazo. Na nimekuambia kwa uzuri wote. King'ori, kama mama yako ni mzigo kwako, huwezi enda hapo ufanye kibarua, uangalie mama yako, umnunulie dawa na mengine yale yanahitajika kwa nyumba. Enda ulete mama yako. In fact, nitamwangalia kama mama yangu. Na si kujisemesha na watu wasikie hivyo. Nimekuambia uende ulete mama yako, nitamwangalia.
Hapana, asimlete juu hata Fafa bado yeye ni mgonjwa.
Na si wakuje wote basi. Wakuje, mi nitawaangalia, mi sina shida. Si sasa King'ori hawezani na wazazi wake. Hatuwezi achilia mzazi akufe nyumbani kusema kweli, lakini kenye nimesema ni Mage harudi nyumbani. Hivyo tu. Kama ni mam, akuje tukae na yeye hapa. Tumwangalie mpaka asikie vizuri. The same to dad. If not so, tutapanga venye tutatafuta mtu atakuwa anawaangalia huko, lakini sio mimi na wewe. Tutapangana na Mage na Madhe, wewe ukiwa kando sana. Kwa sababu wewe haujui maana ya mzazi ni kusema nini King'ori. Hujui kuwa na mama na kuwa na baba ni bahati. Wewe ulikuja tu Nairobi ukatoshereka, sasa pesa tu, pesa tu ndizo unacheza nazo huku kama panya na paka venye zinakimbishananga hivyo. Unakimbishana na pesa hivi, unakimbishana na pesa hivi. King'ori, fikiria na ufikirie sana. Lakini nimesema nimekwamia Mage harudi kwa hiyo maisha. Hivyo tu, hata mama akiona na nisikie, Mage harudi kwa hiyo maisha. Mage hata anaweza kuwa anafanya kazi nawe anaangalia mama yako. Hivyo tu. Kama ni usaidizi anamtumia, lakini si kurudi hapo ati aende tena akaanze kupimua vibarua hapo za kuchimba mpaka miguu zinakaa ni kama zimepasuka, mpaka ni kama mtu anakaanga sijui kwa shimo.
Imagine kama
Na wewe saa hizo ni kuoga tu, ukibadilisha badilisha nguo, ukipelekwa shopping ukanunuliwe nguo.
imagine na mtu atu anakuja huku kuboda raha.
Kuna kitu kama hiyo. Hiyo hapana, hiyo sahau.
Oh. Siendi, wewe enda wewe na ama mwenye ulikuwa unatumia pesa kwa M-Pesa. Si hata Suze nikukumbushe ile, unakumbuka ile siku yenye uliangaliaga ukaniuliza kama hii M-Pesa ni yangu, kama ni mimi natumiwagwa. Si yeye alikuwa na bado na mtu mwingine, si atuambie na si apeleke huyo mwenye saa hii haezi kosa mtu huyu.
By the way, na hata nimekuwa nikifuatilia hiyo namba sana.
Ndio maana ulikuwa unaniruka.
Hapana.
Ndio maana ulikuwa unasema unaniruka unasema hunijui.
Wacha kwanza, ngoja. Mage nyamaza. Mage nyamaza.
Nimenyamaza.
So hatuko hapa tuongelee mambo ya M-Pesa na nini. Saizi wacha tumalizane na nini na deal ya mamangu. Kesi ya mamangu kwa sababu saa hizi tukianza kuongea ongea hivi mamangu bado ameremain kuwa hapo kwa kitanda. Si unacheki?
Kuna kitu anahitaji saizi.
Anahitaji madawa, unaona medication. Unaona ako hapo hana madawa. Unaona mimi sina pesa, huyu Aliniachisha kazi, unaona. Sasa mimi sina, ni ile tu kuhustle tu ile nilikuwa na hustle kitambo, unaona. Na sometimes hata kupata hizo job inakuwa stress, unaona. Mamangu hata tukisema niende pale hivyo nikae na yeye hapo hivyo nimshughulikie, huko nyumbani hawanijui vizuri kwa sababu mimi nimekuja hapa, nimeanza maisha hapa hivi, sasa nitatoa wapi vibarua? Okay, nimeenda nimefanya kibarua, nitaacha mamangu kama ako hapo sasa, ako mgonjwa, kuna kitu anahitaji, unaona. Lakini kuna ile kitu ningetaka tu hawa wanadada wawili waweze kuelewa, unaona. Me taking care of my mom, unacheki?
Hata una heshima.
Si goja, kama ingekuwa ni kuangalia babangu, goja Mage, nyamaza please, unaona.
Sisi sasa tumekuwa wanadada.
Ni sawa. Okay, nifanyeni madharau venye mnataka.
Na bado hujakuliwa, hujamezwa na kiwaru.